Mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii. Hii leo tumetembelea katika mtaa wa Kilimahewa uliopo Katoro, wilaya na mkoa wa Geita, angalau kwa uchache dakika 4 tuweze kujionea wajasiriamali wanaojihusisha na upondaji wa kokoto katika mtaa huu. Karibu ufuatane nami. Na hii ndio moja ya shughuli wanazofanya Watanzania na namna wanavyovunja mawe, na hii ni moja ya kazi ambayo imekuwa ikitoa ajira kwa vijana wa Tanzania.
Kwa kweli ndugu yangu, hii kazi ni ngumu, lakini tunatumia nyenzo za kizamani. Tunatumia makarai, mkaa kidogo, ndio tunaweza kusababisha kupasua hili jiwe.
Una muda gani nayo kazi toka umeanza?
Hii kazi sasa hivi tangu nimeanza na miaka 2.
Na vipi mafanikio katika shughuli hii?
Mafanikio ni madogo kwa sababu pesa kidogo inatumika kwenye nyenzo za kutumia hapa. Mkaa gharama.
Labda pengine umeshawahi kufikiria nini kifanyike kwamba labda ili shughuli hii iweze kwenda mbele?
Shughuli hiyo kufanyika, tungeomba kama kuna uwezekano wa kuweza kupata mashine ya kuweza kutumia kupasua ya mawe na kusaga kokoto hizi, ingekuwa kwetu ni rahisi sana.
Pia una muda gani nayo hii kazi unafanya toka uanze?
Hii kazi baba yangu ninayo muda mrefu, leo hii na miaka 3.
Na kwa trip unauza bei gani?
Tiripu tunauza kwa 150,000, yaani kwa bei maelewano, labda naweza kuja kwa bei nyingine au 80.
Ni mafanikio gani umeyapata toka uanze shughuli hii?
Mafanikio sijapata kwa kweli kwa hii kokoto, mafanikio ni machache, sababu namopatamo kahela kachache naenda kukodi kashamba, ndio mafanikio nalima.
Naliona hilo jiwe kubwa na umelivunja upande. Umefanya nini ili kuweza kuvunja hiyo sehemu yote?
Hapa nimeweza kutumia mbinu kama unavyoona hapo, nimetega karai, nimeweka mkaa, baadaye linapasuka, naweza kutumia tindo, mtalimbo kama unavyoona hivi. Basi nasukuma nyundo tu.
Na vipi ujazaji wa trip mnatumia siku ngapi?
Ujazaji wa tiripu hapa ni kama siku 4-5 hivi.
Na trip ina kiasi gani mnapata?
17,000.
Ungependa kuiambia nini serikali na jamii kwa ujumla wanaokutazama kwa sasa?
Yaani napenda kuiambia serikali kweli msaada wa kusaidiwa kwa kuhusu hii kazi tunayofanya. Tukiletewa mashine tunaweza kupata unafuu na ubora zaidi kwa mafanikio yetu kwa hii kazi ya kokoto.
Labda unafikiri serikali ingekufanyia nini?
Hapa tulikuwa tunaomba kama serikali inaweza kutusaidia vifaa vya kutumia hapa, ikaturahisishia tu, hata kama kuna mashine ya kuweza kupasua ya mawe, basi tusaidie tu mashine.
Kama umeyaponda siku ngapi?
Haya mawe ni ya ponda siku 5.
Siku 5. Na trip huu unajaza kwa muda gani?
Tilipu tunajaza hadi na kazi unavyofanya.
Ndio. Kwa mfano kama we haya ni siku 5, sasa nimebakia kiasi gani ili ajae trip?
Yaani bado kabisa, bado hata mwezi kabisa mmoja.
Kama siku ngapi? Mwezi ambazo umeshazipata kutokana na kufanya shughuli hii.
Faida tuseme kiujumla tu ni matumizi kidogo kidogo ambayo ya kukizi kimahitaji.
Labda ugumu wake ni upi katika kufanya kazi hii?
Ugumu wake kulingana na ajira, unakuta vijana wengi hawajishughulishi, lakini ndo naamua ufanye kazi kama ili kujipatia ajira.
Na unapata kiasi gani cha pesa ukija kuuza trip?
Unaweza ukauza hata tilipu kwa 80,000, wengine hata kwa 150,000. Kwa mfano hata mteja amekuja sio chinga kwa 80,000.
Unawaambiaje vijana ambao wapo tu wamekaa nyumbani wanalalamika wakisema kwamba maisha ni magumu?
Hapana, tutasema maisha si magumu, lakini kulingana unavyokuwa umekaa tu lazima atakuwa magumu. Lakini kama ukiwa kijana ambaye unajitambua kwamba nijishughulishe, unaweza ukawa unapata chochote kile, utajishughulisha. Lakini sana ambacho kwa tunataka serikali ndio ijujali kutuangalia na kujua kwamba kazi tunayoifanya hii inahitajika, tupate msaada mkubwa zaidi.
Na biashara unapata kwa muda, wateja wanapatikana?
Wenyewe wateja wanapatikana ila wa hivyo hivyo, wengine waweza wakaja wanatafuta hata tumfuko tuwili ukawa umepima. Wengine wanakuja wananani wanatafuta kokoto nyingi unapima.
Kwa mfano ukijaza trip sasa, unaiuza, unachukua muda gani kuiuza hiyo trip?
Tilipu penyewe ukijaza, kama unaweza ukajaza tilipu hata kwa siku 2 unaweza ukawa umeuza.
Unaweza kama umeuza. Mafanikio gani ambayo sasa umeshayafikia toka uanze hii kazi?
Ni hivyo hivyo tu, unaweza ukawa unapata hela unahudumia hata watoto, unanunulia chakula watoto.
Ukiachana na serikali sasa, wewe binafsi malengo yako ni yapi?
Malengo yangu kama mimi, yani kwangu mimi ni lazima ni kama ajira yangu, kulingana na kwamba hii kazi nayo niingizia kipato, lazima waga na heshimu kijumla.
Unawaambiaje sasa kina mama ambao wamekaa nyumbani hawapendi kujishughulisha, wanafikiri labda hawawezi kufanya kazi kama hii unaoifanya wewe?
Wenyewe wanaweza kuifanya kazi. Sasa wengine mimi nawashauri waje tu tuungane nao tuwe tunabimbilika bimbilika hivyo.
Labda umelenga nini katika kazi hii? Kwa sababu mara kwanza umesema ni ngumu, labda pengine ukipata nini kwenye hii kazi, kwamba unatafuta nini sasa kwenye hii kazi?
Katika malengo yangu kwa kazi kama hii ninayoifanya, nikipata malengo yangu bora, nikipata hela ambayo itakuwa imenikizi, nitaenda kujishughulisha na kazi kama zingine.
Na serikali unaiambiaje pengine labda ungepata fursa ya kuulizwa sasa kwamba wewe tukusaidie nini kulingana na kazi yako, unasemaje?
Mimi serikali napenda kuiambia watuletee mashine ya kwa wanasaga haya mawe ili tuwe tuna nani na sisi. Maana tunaumia tunavyoyapiga hivi, bora hata ingekuwepo mashine.
Na viongozi wa serikali ya mtaa wanawafikieni hapa kuwatembelea,
Wenyewe wanakujaga ila kwa mara moja mara moja.
na wakija wanawaambia nini?
Tunawaambia tu serikali na yenyewe tunani tusaidie tuletee mashine za kuwa zinasaga mawe.
Asante. Unazungumzaje shughuli ya upondaji wa kokoto katika mlima unaopatikana hapa mtaa wa Kilimahewa Katoro?
Naam, shughuli hizo ni sehemu tu ya ajira za wananchi wanaoishi katika kitongoji hiki cha Kilimahewa. Kama nilivyoeleza kwamba tunaishi na watu ambao wana shughuli nyingi za namna mbalimbali. Utaona hao ni wanaponda kokoto ili kuendesha maisha yao. Nao kwa nafasi yao, na kwa sababu watu wameshaizoea kazi na wanaona wanapata chochote, wanaendesha maisha japo kwa kidogo hivyo hivyo, basi wanavumiliana kulingana na kwamba pengine hakuna ajira nyingine. Lakini pia hao wanaoponda kokoto, miongoni mwa hao wako watu ambao ni wachimbaji. Kwa hiyo unaweza ukakuta wako wapo wanaponda kokoto kwa sababu tu hamna sehemu ya machimbo ya kwenda kuchimba, au kwa sababu shughuli fulani unazozifanya kama vile kilimo majira yake hayajafika vizuri, na wengine wanafanya tu kama kazi ya dharura wakisubiri kazi zao zingine ambazo wanazifanya mara kwa mara zipate msimu wake ili waendelee na shughuli hizo za kila siku. Lakini kimsingi pia wako watu tu wengi katika mtaa huu wanaoendesha maisha kwa kupiga hayo mawe. Kuna hayo mawe yanagawanyika katika makundi matatu makubwa. Kuna wanaochimba mawe makubwa na kuuza kwenye malori yanayopeleka huko kwenye watu wanaojenga na nini misingi. Lakini wako watu wanaonunua yale vipande madogo madogo, nao wanaponda kokoto kwa ajili ya kuwauzia watu wa matumizi ya kawaida ya kila siku ya ujenzi. Lakini wako watu wanaokusanya zile kokoto, nao ni wajasiriamali katika makundi hayo hayo, wanazirundika zinakuwa nyingi kulingana na mtaji wake alionao, naye anapata kipato kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa kweli kwa sehemu wanaendesha maisha, wanalizika kwa sababu ni sehemu ya maisha yao pia.
Uko chini ya serikali ya mtaa, labda pengine kuna tozo zozote ambazo zinafanyika pale kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya serikali?
Hapana, kwa mtaa hatutozi chochote isipokuwa kwa mamlaka za serikali, kwa sheria za nchi yetu kwamba ule mlima kimsingi una madini ujenzi ambayo ni mawe. Kwa serikali kupitia wakala wake, kupitia TIMA ndio huwa wanatoza ushuru, lakini ushuru huo hawatozi wao wanaoponda hapo moja kwa moja. Wanatozwa tu pale wanapokuwa wamepakia kwenye gari, aidha mawe au kokoto au mchanga na kadhalika, yale madini ujenzi. Kwa hiyo wanatoza. Hiyo sasa ni mipango ya halmashauri ambayo sasa mimi hiyo hela siwezi kuishika na sihusiki, isipokuwa mamlaka zinazohusika kwa mujibu wa sheria wamepanga hivyo, na huwa wanatoza na risiti wanatoa halmashauri, na kwa kweli hiyo siwezi mimi kuizungumzia, inaingia maana inaingia serikalini.
Nipo juu ya kilele cha mlima uliopo mtaa wa Kilimahewa, Katoro, wilaya na mkoa wa Geita, na shughuli za upondaji wa kokoto zinaendelea katika mlima huu. Watu wanajibidisha kufanya kazi ili kuinua pato la nchi na kuweza kujipatia maendeleo. Mimi ni Kasim Limbasa, na bila kumsahau kameramani Haruna Mashaka ambaye ameendesha zoezi zima hili la upigaji picha.